Wajawazito wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na kupungua uzito katika kipindi cha ujauzito. Wengi wamekuwa na hofu, wamekuwa na wasiwasi, wengi wamekuwa wakijiuliza, wanashindwa kupata ufumbuzi kwamba sababu gani inapelekea uzito unapungua katika kipindi chao cha ujauzito. Leo nimekuja kutoa hofu na kuelezea sababu gani zinapelekea katika kipindi chako cha ujauzito. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja. Kuhusiana na kupungua kwa uzito katika kipindi cha ujauzito kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea, na tujue kwamba wajawazito walio wengi sana huwa wanapunguza uzito kwa kiasi fulani au kwa percentage fulani ambayo haizidi 5% katika kipindi chao cha ujauzito, hususan mimba yao inapokuwa miezi mitatu ya mwanzo. Unajua kwamba kuanzia wiki ya 6 pale ya ujauzito mpaka wiki ya 14 au miezi mitatu ya mwanzoni, inategemea tu na ujauzito wako. Wajawazito wengi sana huwa wanapunguza hamu ya kula, lakini wengine huwa wanapata kichefuchefu na wengine wanatapika, ambao tunaita ni morning sickness. Hali hizi huwa zinapelekea mjamzito asiweze kula, na anapokuwa hali na anatapika mara kwa mara, mwisho wa siku anaweza kapunguza uzito wake katika kipindi cha ujauzito. Hapa nazungumzia zaidi zaidi miezi mitatu ya mwanzo mwa ujauzito. Wengi wao wamekuwa wakipata hizi hali na ni hali ya kawaida kabisa, usiwe na hofu. Lakini uzito wako unapopungua kwa 5% au 10% ukilinganisha na ule uzito wako kiujumla wa mwili, maana ni shida. Kwa mfano tuchukulie mfano kwa yule ambaye ana kilo 50, kama una uwezo unapunguza uzito zaidi ya kilo 2.5 au zaidi ya kilo 5, maana hiyo ni shida na utakuwa kuwahi hospitali. Lakini kama umepungua kilo 1, umepungua kilo 2, hali hii ni hali ya kawaida kabisa kwa sababu ya mabadiliko ya ujauzito. Kunakuwa na homoni zinaongezeka. Kwa mfano kuna homoni ya progesterone, homoni ya human chorionic gonadotropin. Homoni hizo zinapelekea mjamzito apate kutapika asubuhi, anapata kichefuchefu, lakini mwisho wa siku anaweza kawa anatapika siku nzima, na hali hii inapelekea mjamzito ashindwe kula kwa wakati, na mwisho wa siku ashindwe kunywa maji, ashindwe kula mlo kamili, na mwisho wa siku uzito wake unapungua. Na hii ni kwa sababu tu ya hali hizo ambazo anazipitia changamoto au adaptation katika ile miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Lakini kwa jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba miezi mitatu ya katikati na kuendelea uzito unaanza kuongezeka taratibu. Ndio maana kwa mtu ambaye ana BMI ya kawaida ambayo tunaita kwamba ni mtu mwenye afya au tunasema ni normal health, anakuwa na BMI kwa mfano mwenye BMI ya 18.5 kg per meter square mpaka 24.9 kg per meter square. Watu hawa standard yao ni kwamba katika kipindi chote cha ujauzito anaweza kaongezeka kilo 11. Hapa tunajumlisha kondo la nyuma, maji yanayomzunguka mtoto, mtoto mwenyewe na kilo zake na vitu vingine vingi sana katika kipindi cha ujauzito ukihusisha damu na mwili mzima. Anaweza kaongezeka kilo 11, kwa maana kwamba miezi mitatu ya mwanzo anaweza kaongezeka kilo 1, lakini pia miezi mitatu ya katikati anaongezeka kilo 5 na miezi mitatu ya mwishoni anaweza kaongeza kilo 5. Kuna wale wengine ambao wanaweza kazaa watoto wakubwa, anaweza kaongezeka hata kilo zaidi ya hapo, lakini standard yake ni kilo 11 kwa yule mtu wa kawaida. Achana na watu wengine. Kwa yule ambaye anakuwa na uzito mdogo zaidi, au kwa maana kwamba anakuwa na BMI ndogo, au ana malnutrition, kwa maana kwamba ana utapiamlo, anahitaji kula kuongezeka uzito mwingi zaidi kulinganisha na mtu ambaye ana uzito ambao umezidi, au tunasema kwamba overweight. Maana yake kuna wale ambao wamezidisha BMI ya 30 na kwenda juu, au uzito wao utakuwa ongezeka kidogo. Kwa hiyo kwa hali hii huwa inapelekea kwa mama mjamzito miezi mitatu ya mwanzoni anakuwa anapungua uzito. Unakuta mtu anakuwa na kilo labda kwa mfano alikuwa na kilo 57, lakini mwisho wa siku anapokuja kuwa mjamzito anafikisha miezi mitatu ya mwanzoni ile anapunguza, labda anakuwa na kilo 55. Hii ni hali ya kawaida kabisa katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini sasa endapo kama uzito wako umepungua kwa kiasi cha 5% mpaka 10% ya uzito wako wa ujumla, manake tayari kuna changamoto. Kuna wakina mama ambao huwa wanapata shida ambayo tunaita ni hyperemesis gravidarum. Unakuta katika kipindi chake cha ujauzito huyu mjamzito amekuwa akitapika sana mpaka anahitaji kwenda kulazwa. Unakuta mtu huyu anatundikiwa madripu, mtu huyu anatakiwa achomwe sindano za kuzuia kutapika, na bila kula hawezi kula chochote. Akila anatapika, akigusa kila chakula anatapika, akigusa hichi anatapika. Mtu huyu anahitaji kulazwa na kuweza kupewa vitamini mbalimbali ambazo ni IV, lakini pia anatakiwa kuwekewa madripu kama nilivyosema mara kwanza. Mtu huyu anakuwa hatari sana kwa kiafya kwa sababu inaweza kumwathiri yeye, lakini pia na mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo anatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa wale ambao pia wanaweza kawa hatapiki sana, lakini uzito wake umepungua kama nilivyosema mara kwanza zaidi ya 5% ya mwili wake, au kuanzia 5% ya uzito kiujumla uzito wako. Kwa mfano ulikuwa na kilo 50 ukapungua zaidi ya kilo 2.5 katika kipindi cha ujauzito wako, unahitaji kufanya check up na kuenda hospitali.
Kuanzia miezi mitatu ya katikati, miezi mitatu ya mwishoni, mjamzito anaongezeka uzito kwa sababu hamu ya kula inaongezeka, mtoto anahitaji kukua, lakini pia anahitaji, kuna ile compensation. Kwa hiyo mtoto anahitaji kukua, lakini pia mtoto anahitaji kuongezeka. Kwa hivyo mjamzito hamu ya kula inaongezeka. Kwa hiyo wengi wao wanapofikisha miezi mitatu ya katikati wanapata njaa, anakula zaidi, na wengi wanakuwa na furaha, wanakula mpaka sasa wanaanza kupitiliza, wanaanza kuwa na hofu, mbona mimi nakula sana? Uzuri ni kwamba unapoenda kliniki unapewa dawa za minyoo ambazo zinaweza kupunguza hiyo changamoto. Kuna baadhi ya wao wanaweza kaendelea kupata shida za kupata kichefuchefu kwa sababu ya matumizi labda ya madini chuma katika kipindi chao cha ujauzito. Watu kama wao tunawashauri kwamba wanaweza kutafuta alternative. Kuna Pregnacare, kuna dawa mbalimbali ambazo zinazuia kichefuchefu. Kwa mfano unaweza ukaepuka vyakula ambavyo vinakuletea kichefuchefu, vyakula vyenye mafuta mafuta, lakini pia ukatumia vitamini, kwa mfano vitamini B6 itakusaidia wewe kuongeza hamu ya kula na kupunguza ile hamu ya kichefuchefu. Kwa hiyo wengi wao unakuta uzito unaongezeka, anakaa vizuri kiafya, anakuwa yuko vizuri na mwisho wa siku anaenjoy maisha yake na ujauzito wake. Lakini tukumbuke kwamba miezi mitatu ya mwanzo uzito unaweza kupungua na ni hali ya kawaida. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hofu, unatakiwa kurelax, pata usingizi wa kutosha, kunywa maji ya kutosha. Kama unapata kichefuchefu tumia dawa za kichefuchefu. Kama unatapika unatakiwa kufanyiwa matibabu. Kama unatumia madini chuma aina fulani unapata kichefuchefu, kwa mfano unatumia vidonge unapata kichefuchefu, unaweza kubadilika ukatumia syrup zile za kimiminika. Lakini pia labda kama unatumia capsule unapata kichefuchefu, unaweza ukatumia vidonge. Kwa hiyo tafuta mbadala ambao utakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba haupati shida katika ujauzito wako au uzito wako haupungui. Ukiona uzito wako unapungua hata kilo 2 uko miezi mitatu ya katikati au uko miezi mitatu ya mwishoni, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu hiyo inaashiria kwamba ukuaji wa mtoto hauko sawa. Unatakiwa kwenda hospitali kufanyiwa ultrasound, kuangalia ukuaji wa mtoto, je, uko sawa, kufanya vipimo, kwa mfano kama pressure ya ujauzito inaweza kupelekea mjamzito uzito uweze kupungua. Kwa hivyo unatakiwa kwenda hospitali mapema zaidi ili uweze kuhudumiwa na kuweza kujua shida ni nini. Kwenye miezi mitatu ya mwanzo kupungua kilo 2, kupungua kilo 1 ni hali ya kawaida, lakini unapungua kuanzia kilo 5, kilo 10, hiyo ni changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Haya, lakini pia kuna wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba nimezungumzia swala kwamba mtu anafanyaje ili aweze kupata usingizi wa kutosha. Wengi wamekuwa wakikosa usingizi, stress huwa zinapelekea afya ya mtoto inakuwa sio vizuri tumboni mwake. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa kuhakikisha kwamba unapata usingizi wa kutosha. Faida zipi unaweza kuzipata endapo unatumia folic acid ukilinganisha na yule ambaye hatumii folic acid, hususan mwanzoni kabisa kabla hujajigundua kama ni mjamzito. Ndio maana tunashauri wengi wao waweze kutumia folic acid mapema kabisa. Mimba inapokuwa na wiki 3, inapokuwa na wiki 2, au inawezekana na mwanzoni kabisa kabla ya ujauzito, mwezi mmoja kabla ya kutunga mimba, kwa wale ambao wana plani mimba yao, kwa sababu wengi wao huwa watu plani mimba, kwa hiyo kuna shida kama hizo. Ufanye nini uweze kupata usingizi wa kutosha katika kipindi chako cha ujauzito? Basi unaweza ku click suggestion hapo na ukasikiliza video hii, jinsi ya kulala vizuri, jinsi ya kupata usingizi wa kutosha katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna faida gani za kutumia folic acid katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ku click tena suggestion hapo ukapata video hiyo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.